Yes, mwanafamilia wa Khamsa TV, tunafahamu kwenye ratiba hivi sasa ni draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndio imeendelea kuwa gumzo hapa nchini Tanzania. Hii ni baada ya timu ya Yanga kupangwa dhidi ya Mamelodi Sundowns katika hatua ya robo fainali kwenye michuano hiyo. Lakini wakati huo huo, Young Africans wanatarajiwa kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye hatua hii ya robo fainali, ikiwa kwao ni kwa mara ya kwanza katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa wameweka rekodi ya kuingia katika hatua hii. Mamelodi Sundowns si mara ya kwanza, wao ni wazoefu. Msimu uliopita unakumbuka walitoka katika hatua ya nusu fainali wakicheza ugenini dhidi ya Wydad na kutoka nao sare ya bila bila. Nyumbani wakaenda kucheza Afrika Kusini kule Pretoria, wakatoka sare ya mabao 2-2. Hivyo Wydad wakaenda mbele katika hatua ya fainali kwa ushindi ama kwa kupata magoli mawili ugenini. Sasa hii ni robo fainali ambayo ni ya aina yake. Lakini nikurejeshe tena kwenye draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wamepangwa na Al Ahly ya Misri hatua hii ya robo fainali. Hii itakuwa ni mara nyingine Simba na Al Ahly wanakutana, lakini sasa hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza Simba na Al Ahly wanakutana kwenye hatua ya robo fainali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakumbuka baada ya draw kuchezwa na hizi timu kufahamu wapinzani wake, yani Al Ahly na Mamelodi, wote watakuja hapa Tanzania. Mashabiki wa Simba walikuwa na furahia hii draw kwamba wanakutana na mpinzani ambaye wanamjua, lakini mashabiki hawa walikuwa pia wanawabeza wenzao wa Yanga kwa sababu wamekutana na kizingiti kizito Mamelodi Sundowns. Sasa kwenye laini hapa niko naye gwiji wa Simba Boniface Pawasa, beki kisiki wa zamani wa klabu ya Simba. Pawasa, hebu tuambie hii draw kwanza unaitizamaje? Unafikiri Simba ndo kakutana na mpinzani mwepesi sana?
Draw, kwa mujibu wa draw hakuna timu ambayo imepata sehemu nyepesi. Ukiangalia Al Ahly ni bingwa mtetezi. Al Ahly anacheza mashindano ya klabu bingwa dunia mara mbili mfululizo. Al Ahly ana experience kubwa zaidi kwenye mashindano, especially ikifika kwenye knockout stage. Kucheza mpira wa kutafuta matokeo, Al Ahly wanakuwa wako very high intensive, wanakuwa katika umakini wa hali ya juu zaidi kuliko kitu chochote kile ambacho mimi nimewahi kuona. Lakini tu niseme kwamba dunia kadri muda unavyozidi kwenda, Al Ahly imekuwa sio ile ambayo tulikuwa tumeiona kwenye miaka miwili ya nyuma. Nafikiri labda wachezaji wake wamecheza mashindano mengi, imetokea kama fatigue kidogo kidogo, unaona wanatumia sana experience, wanatumia sana exposure, wanatumia akili kubwa zaidi kuamua mechi zao, matokeo yao wanapata kwa kutumia akili kubwa zaidi. Kwa hiyo which means kwamba wako beta zaidi kwenye mbinu, kwa maana wamekuwa wameimarika zaidi kwenye mbinu kutokana labda na wachezaji wake umri kusogea. Kwa hiyo wameimarika zaidi kwenye mbinu, yani wanacheza kimbinu zaidi ili nyie muingie kwenye makosa au mfanye makosa, wao hawaadhibu. Hilo ndio ambalo naliliona. Kwa hiyo mimi kwa mujibu wa haraka haraka takwimu ya mechi nne za mwisho za Simba na Al Ahly, ukiangalia unaweza kuangalia matokeo kama yanaenda, isipokuwa mmoja, kila mmoja anaonekana ananufaika na uwanja wake wa nyumbani. Kikubwa ni kwamba Simba wanahitaji watumie vizuri uwanja wao wa nyumbani na si chini ya magoli mawili mpaka matatu. Hapo ndio watakuwa katika sehemu salama ya wao kuweza kupiga hatua nyingine ya nusu fainali. Lakini kwangu niseme sio mlima mfupi, sio mlima mfupi hata kidogo. Huwezi kuwaona Al Ahly wanapokuja kucheza kwenye hatua ya knockout stage ni tofauti kabisa wanapocheza kwenye group stage, kwa sababu kwenye group stage wanajua wana mechi nyingi, kwa hiyo wanaweza wakawa wanaweka calculation kwamba hii tutachukua, hii tutashinda, hii tutafanya. Lakini kwenye knockout stage kinachohitajika ni matokeo tu, hakuna kitu kingine kinachohitajika zaidi ya kupata matokeo. Kwa hiyo wanakuwa wako makini zaidi. Lakini mimi niseme Simba hii ni mechi ya mbinu, ni mechi ya mbinu. Ni jukumu la benchi la ufundi la Simba kufanya mechi analysis ya mechi zote ambazo amecheza na Al Ahly, lakini sio tu ambazo amecheza na Al Ahly, lakini Al Ahly amecheza na timu zingine. Kwa mfano amecheza na Yanga mwaka huu, so wanatakiwa wafanye analysis ya kuangalia wapi Al Ahly wanakuwa bora zaidi, strong point ya Al Ahly ni wapi na weakness yao iko wapi, na ni namna gani wanatakiwa waende wacheze nao ili waweze wakapata matokeo hasi katika mechi ya ugenini kule Cairo. Lakini mechi ya hapa ninaamini Simba wanaweza wakafanya kile ambacho Watanzania wengi tumekuwa tukiona kwamba kwa Mkapa kauli yao kwamba hatoki mtu, lakini Kwenye idadi ya magoli mimi ndio mashaka yangu. Kwamba tunaweza tukamfunga Al Ahly 1-0, basi mechi inaweza kuwa ngumu kule, lakini mimi naona Simba inakwenda kurudia maajabu ya mwaka 2003 yaliyofanyika pale Cairo kwa sisi Simba kuwatoa Zamalek, ndilo linakwenda kutokea tena. Hilo sina shaka nalo, isipokuwa tu tunajiandaaje nje ya uwanja kisaikolojia, lakini vile vile wachezaji kuweza kuwapa hamasa, wachezaji kuweza kuwaacha wakaenda wakatuamulie mechi. Kumekuwa na maneno mengi, vitisho vingi kabla ya mechi vikielekeza kwenye kuisifia timu pinzani. Mimi nafikiri imefika wakati sasa wa kuacha kuwasifia tu, ila isipokuwa ni lazima tuwaheshimu. Tuwaheshimu Al Ahly ni timu kubwa, timu yenye wachezaji wenye uzoefu, timu yenye inaweza kushiriki makombe makubwa, timu ambayo imeshachukua ubingwa wa Afrika zaidi ya mara mbili tatu. Ni timu ambayo ina performance nzuri, timu ambayo kila mtu duniani anajua ubora wa Al Ahly. So kwa ubora wao huo, sisi inaweza ikawa shule tosha ya kuweza kuwa bora au kuchukulia changamoto ya ubora wa Al Ahly, sisi kuwa bora zaidi kwa maana ya uwanjani, lakini hali kadhalika atmosphere ya saikolojia nje ya uwanja, kujaribu kuwajenga wachezaji kupambana, kuwajenga wachezaji uzalendo, kujitoa kwa asilimia zote, ili hali kuona kwamba Simba inapata mafanikio na kusonga mbele. La hasha, hali kadhalika kwa watani zetu wa jadi Dar es Salaam Young Africans, mimi kwangu nitakwambia the best team katika huu ukanda wa Eastern Central Africa. Ndio moja kati ya timu ambazo zinanishawishi au zinanivutia kuziangalia wakati zinacheza. Ukiangalia transition yake wakati wana mpira na transition yao wakipoteza mpira, vile wanavyofanya mark, hasira waliokuwa nazo. Unaangalia sasa hivi, mwaka juzi, miaka miwili ya nyuma, Yanga tulikuwa tunaona inaamuliwa matokeo na mchezaji mmoja Mayele, lakini sasa hivi tofauti, zaidi ya wachezaji watano wote wa Yanga mbele wanaongoza, wanakuwa na magoli takriban 5. Hii inakuletea kuonyesha kwamba ni wachezaji wenye kiu ya mafanikio kiasi gani, ni wachezaji ambao wanahitaji kufikia malengo na wanapambana uwanjani. Ukiangalia kwenye mechi zao za mwisho, pambanaji wao, hata kwenye mechi za ligi, performance yao, consistency yao, individual mchezaji mmoja mmoja, lakini halikadhalika timu kama teamwork ya Yanga, unaona vile ambavyo wanakuwa kitu wanakiweka, kuna malengo wamejiwekea, wanataka kuyatimiza. Wanakwenda kucheza na timu Mamelodi Sundowns, timu ngumu kweli, timu iliyowekeza, timu kuanzia miundombinu, uwekezaji wao, program zao, ni kweli ni gap kubwa sana, ni mbingu na ardhi, kwa maana ya kuweza ukitaka kuvilinganisha hivi vilabu viwili. Lakini hilo mimi niseme linaweza likawa linayo nafasi yake kwa maana ya ubora wa wachezaji wa Mamelodi ndani ya uwanja, lakini ukiangalia recruitment yake, usajili wao unakwenda unagusa mpaka nje ya bara la Afrika. Hii unaweza ukaangalia ni timu ambayo ina malengo makubwa kiasi gani, ni timu ambayo imewekeza kwenye mpira kwa kuweza kuchukulia mpira kama sehemu yao ya biashara, kama kiingizo kipato chao cha formula yao, maybe kama ni kampuni whatever. So far mimi niseme tu ni kwamba ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inahitaji ufundi wa hali ya juu, ni mechi ambayo tactically mchezaji mmoja mmoja unaweza ukaangalia wanatofautiana. Ukiangalia wachezaji wa Mamelodi wengi ndio walikuwa kwenye national team ya South Africa, na sote tumeona performance ya South Africa kwenye mashindano ya AFCON, na mostly ya wachezaji almost wachezaji 11 kwenye kikosi kile, wachezaji 10 walikuwa wanaanza wote wanatoka kwenye kikosi cha Mamelodi. So far angalia hiyo experience, angalia exposure, angalia airtime yao waliopata kucheza mechi za kimataifa, mechi ngumu. Unaweza kuangalia kuna ugumu, lakini tu ni kwamba mpira ni dakika 90. Ni vile ambavyo mwalimu Gamondi pamoja na benchi lake la ufundi wanafanya study ya kina ya kinifu ya kuweza kujua ubora wa Mamelodi uko wapi, hatari kwa Mamelodi iko wapi, lakini mapungufu, hawakosi mapungufu, wanaweza wakawa na madhaifu yao, lakini mimi niseme tu ni kama Yanga itaweza kutumia vizuri nafasi ambayo itazipata kwenye uwanja wake nyumbani hapa, basi tunaweza tukasema vinginevyo baada ya mechi ya marudiano pale South Africa. Lakini all in all, timu zote zinatakiwa ziwaheshimu wapinzani. Wapinzani wetu wanaokuja, tuna kila cha kujifunza kutoka kwao, kwa maana ya uendeshaji wao vilabu vyao wanavyoviendesha. Al Ahly ukiangalia wanavyoendesha, lakini Mamelodi Sundowns wanavyoendesha klabu yao, angalia uwekezaji uliowekwa, angalia program kuanzia za vijana, angalia jinsi wanavyofanya recruitment yao, lakini angalia pia ukiangalia miundombinu yao kuanzia viwanja vyao vya mazoezi, ukiangalia ni kwamba ni watu ambao kidogo Kikweli lazima tukiri kwamba wametutangulia, so sio mbaya sisi tukiiga kutoka kwao baada ya mechi hizi na kuweza kuwa wakubwa kama wao, lakini ili tuweze kutafsiri ukubwa wetu na ubora wetu wa ligi yetu kwa namna hiyo ambayo tumeingiza timu mbili kwenye robo fainali, ingependeza zaidi kuona moja kati ya timu zetu moja na qualify kuingia hatua ya nusu fainali.
Nakushukuru sana Pawasa na nikutakie mchana mwema kaka.
Asante, nashukuru.
Haya, huyo ni Boniface Pawasa, beki wa zamani wa klabu ya Simba, akitoa maoni yake katika draw hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na anafikiri matumaini yake makubwa timu za Tanzania zote zitafanya vizuri katika mechi zao. Hii ni Khamsa TV. Mimi ni Khalidi Msabaha. Chao.